Mwezi huu wa Mei. Kwingineko ni kwamba gavana kaunti ya Mombasa Hassan Joho ameongeza juhudi za kuwapima wenyeji wa eneo la Likoni ili kubaini kama wameambukizwa virusi vya korona. Eneo la Mombasa ni mojawapo ya maeneo yenye idadi kubwa ya maambukizi ya virusi hivyo vya korona hapa nchini.
Ah, hiyo basi mtu sultani hiyo mdomoni mimi ndo naogopa.
Pengine tutafahamishwa baadaye.
Twende.
Zoezi hili litaendelea kuanza gani?
Tumaliza.
Afrika tuziache kukumbatiana, kupigana mabusu na salamu za mikono ambazo tunajua sisi Afrika tuna ngoko itembee, mambo ya mnazi tuache sasa. Mambo ya ngoko na mnazi tuache. Mambo ya kukaa pembeni na kukaa na kucheza draft bao.
Amani, hili gonjwa ni gonjwa na ni gonjwa hatari, na hili gonjwa watu wanafariki jamani. Kwa hisani zetu tujitokezeni, barakoa tuvae, social distance tufanye, na gavana atatupatia sapoti.
Kwa wale ambao nyumba zinakubalika, issue of self quarantine inakubalika, mutakaa chini, watu wa afya wakae waangalie hiyo nyumba, kama inakubalika muombe ya kwa muweze kukaa self quarantine ndani ya nyumba.
Wale ambao wanajaribu kutatiza kazi ya kupima watu, wale wote watachukuliwa hatua za kisheria, kwa sababu hatuwezi kukubali watu wachache kuangamiza Mombasa nzima.
Nataka niwaambie namna hii, sisi tumekuja na mimi nawashukuru watu wa Likoni. Tulikuwa tunataraji tupime watu 500 hapa leo, lakini ninavyoona itapita hiyo nambari. Nimewaambia madaktari wajipange, kama hawamalizi leo hata kesho bado warudi hapa, watu wapimwe, wajue hali zao kwa niaba yao, familia yao na wanaowapenda. Yale nitakayo kuambia hapa ni kwamba serikali yenu ya county government, serikali yenu ya kitaifa haitowaacha mkono. So usiogope kuwa positive. Ukiwa positive tutakuchukua, tukusaidie, tukupatie matibabu, upone haraka, urudi katika jamii yako. Si namna hiyo?